Hauwezi kukosa neno network. Ndio maana Robert Kiyosaki anasema kwamba matajiri wote wanatengeneza nini? Networks. Wakati watu ambao ni maskini wanafanya kazi kwa watu wenye nini? Wenye networks. BF. Kwa wewe kama biashara yako haina network, imepigwa, itakuwa ni ngumu kuingiza kipato endelevu. Sababu network hii ndio inakufanya uweze kuingiza kipato nini? Endelevu. Kwa mfano kama Bolt ina watu zaidi ya milioni ngapi? Milioni 3. Sawa eh? Kwa kila anayefanya hapa kampuni ya Bolt inaingiza percentage ndogo ndogo. Kwa kama ina watu milioni 3 na wako active wanafanya biashara, wanasafirisha usafiri, maana ni kwamba hawa wakiingizia Bolt 3,000 tu kwa siku ni shilingi ngapi? Eh? 3,000 mara milioni ngapi? Ni shilingi ngapi? Hem, piga mahesabu. Eh? Bilioni ngapi? Bilioni 9, si ndio? Eh. Mwambie mwenzio yeye inaitwa leverage, sema leverage. Uwenzo biashara, uwenzo pesa, kwamba ni hela ambayo haitokani na nguvu zako mwenyewe binafsi, inatokana na nguvu za watu wengine ambao umewapatia fursa nini ya biashara. Kwa mabilionea wengi wana structure biashara zao ili wawe na network kubwa ya watu ambao wamewasaidia kutatua changamoto zao za kiuchumi. Hello? Ndio hivyo. Nimekuambia kuhusu Airbnb. Airbnb inapangisha nini? Nyumba. Kwa Airbnb katika system yake, application yake ya Airbnb, kwenye database zao kuna nyumba zinaonekana. Akiingia mtu akabuku nyumba yako anafanya nini? Anaonekana. Kwa wana network ya nyumba. Kwa hata kama mtu uko Kungula Bashashi kule Igoma wapi, ana nyumba yake, kila akija mgeni kupanga yeye anaingiza pesa, si ndio eh? Lakini pia Airbnb wanafanya nini? Wanaingiza hela. Jamani, mpo hapo? Kwa Airbnb imesolve changamoto nini ya kiuchumi. Kwa mtu ambaye alikuwa na nyumba yake ipo, haina wateja, haingizi hela, lakini leo kupitia Airbnb anafanya nini? Anaingiza pesa. Kwa Airbnb ni kampuni ambayo ina mabilioni ya dola. Kwa sababu gani? Kwa sababu imetatua changamoto za nini? Za kiuchumi. Tusiende mbali, hata Bakhresa kwenye baskeli zake. Kuna watu wangapi wana madeli leo ya ice cream hapa nyuma? Ushafika Dar, si ndio? Dar naonaga wako wengi. Baskeli za ice cream nyingi sana. Hello. Kwa wale watu maana yake ni kwamba wanapata 20,000 kwa siku, 10,000, walikuwa ni wezi, vibaka wengine, lakini wamepata cha nini? Cha kufanya kwa sababu ya Bakhresa. Kwa Bakhresa kila anapofanya biashara yake, anafikiria mtu mwingine afanye nini? Aingize hela. Hello. Leo ukiona duka limefunguliwa, lile duka sio la yule mmiliki wa hilo duka. Hilo duka ni center ambayo Mo atauza. Bakhresa afanye nini? Atauza. Kwa kila duka Tanzania, network ya maduka yote, Mo pale amewasaidia watu kuingiza kipato. Hello. Kwa wajasiriamali wote wana focus namna gani ya kuwa na network ya watu wengi ambao wanatoa huduma zao ili kuwafikia watu wengi zaidi. BF. Na wanapata asilimia chache tu ila kwa watu wengi. Hiyo system inamsaidia mjasiriamali kuweza kuingiza kipato endelevu. Sawa eh? Kwa sababu mtu akiwa na Bolt ananunua chombo chake yeye mwenyewe. Nataka niwafundishe nini maana ya OP